Serengeti Boys wamechukua, wameweka wa.
Wow.
Hatimaye Serengeti Boys watinga hatua ya fainali ya michuano ya AFCON chini ya umri miaka 17 baada ya kuwaondosha wababe wa Afrika. Nazungumzia timu ya taifa ya vijana ya Misri chini ya umri huo 17, na sasa watacheza na Senegal. Senegal karibuni sana, tunawatamani kweli kweli, tunawataka kweli kweli. Kazi ipo hapa.
Tena shughuli si ndogo, lakini si pia shughuli tunayo.
Manake unajua Jessica, wangekuja wale wa Morocco laini laini,
Amna laini laini pale. Senegal na Morocco, hamna laini laini.
Sumona wale wa Algeria wale
Hiyo tofauti, wa Misri tofauti, lakini Morocco na Senegali kwa Afrika hii
laini laini.
Unajua Morocco, wababe wa Morocco ni Senegal. Kwenye mashindano ya African Schools yale ya CAF, umri chini ya miaka 15, wa Morocco walifungwa pia na Senegal.
Naam. Egypt nao jana walikuwa laini laini,
hapana.
Stars, I mean Serengeti Boys walikuwa timu bora uwanjani, sio timu nyepesi ile.
tumewapapasa kwa mujibu wa Masau Bwire na wamekubali. Sasa ni mwendo wa kwenda kuwapapasa vijana wa Senegal.
Wakati ndio huu. Na kama safari
Unaliona wanaweza kupapasika wale?
vizuri kabisa, wanapapasika kabisa, yani kabisa. Si umewaangalia vijana kwanza wanavyocheza au nyie mjapata bahati ya kuangalia?
Haya. Vijana wako sawa sawa Jessica.
Na hususan kama mechi ya jana wameicheza kweli kweli, yani mechi zote wamezicheza vizuri, lakini mechi ya jana wameicheza kikubwa kweli kweli.
Naam. Naam. Sasa Magunga hapo huwa anafurahi sana kusikia stori za vijana hawa kufanya vizuri. Hilo tutalitazama msikilizaji katika namna moja ama nyingine. Kubwa zaidi, fainali itakuwa ni fainali kabambe kweli kweli. Senegal nao si wa kubeza kiasi hicho, wana timu nzuri kweli kweli ya vijana. Kwa hiyo zimekutana timu za vijana bora ambazo zimetinga hatua ya fainali, na hizi ni pongezi kwa wote waliohakikisha tumefika hatua hii ya fainali.
Hakuna namna tunaweza kuwabeza Senegal.
Kilichobaki tu ni kutoa taji hili. Hilo linawezekana, naamini linawezekana kwa 90%. Nafsi yangu inaniambia hivyo Jessica.
Of course. England wao wanasema it is coming home.
Ndio.
Magunga. Si ndio hivyo?
It is coming home.
It is coming home.
Yeah, kuna uwezekano huo. Sababu ni finali, tupo kwenye hatua ya mwisho.
Na sisi pia tunasema linakuja nyumbani.
Kabisa kabisa. Sasa Haji Manara aanza na mguu mzuri baada ya kupewa jukumu la kuzisemea timu za taifa. Timu za taifa. Naye mwenyewe bila shaka amelikubali ombi hili na amekubali uteuzi huu wa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Paul Makonda. Hilo pia tutalitazama kwa uzuri kweli kweli. Moja kati ya mchezaji ambaye kwa sasa Jessica Mhagama anatikisa kweli kweli katika soka barani Afrika, anatokea Al Hilal Omdurman.
Ndio.
Hebu mvutie taswira, ni mchezaji gani ambaye Magunga anafanya vizuri? Anacheza winga ama kiungo mshambuliaji?
Giramugisha huyo ni natural winger kabisa.
Naam. Kabisa kabisa. Sasa tutakuwa na wakala wake hapa na tutazungumza naye live.
Okay.
Je, ni kweli Yanga wameikimbia ofa iliyowekwa mezani yapata bilioni 3 na milioni 800?
Hiyo wastani wa dola milioni 1.5 hivi au na kuendelea.
Yes. Sasa je, Yanga wanaweza? Na jana nilisema sioni klabu yoyote nchini Tanzania inaweza kumsajili mchezaji huyu kwa dau hili mezani. Na endapo
Hata Azam.
mimi nimesema hivyo, na endapo akifanya hivyo Young Africans ambao wao ndio wamegonga hodi mpaka hivi sasa, basi narudi zangu kwenda kusimamia mashamba kijijini.
Unawajua Yanga wewe au unawasikia?
Kilimo ni uti wa mgongo, Jessica.
Unawajua au unawasikia? Wanaweza wakafanya makusudi ili kukukomoa tu urudi kijijini mkai.
Haya, ngoja tusubiri taarifa hiyo tunayo na tumefanya jitihada za dhati kweli kweli. Tutazungumza naye hapa live na paneli nzima itapata fursa pia ya kuzungumza na wakala wa moja kati ya winga mahiri kweli kweli barani Afrika, Girimugisha. Asante sana msikilizaji. Medani za kimataifa yapo mengi kweli kweli Jessica. Kesho ndio kesho.
Of course. Ya, asemaye kesho kutwa ni muongo. Kesho ni fainali ya UEFA Champions League na sisi kama timu ya Crown, hususan Crown Sports wakopo pale viwanja Vya chuo cha ardhi.
Naam. Kabisa.
Na tutakuwa tuna mengi sana hapo, burudani itakuwepo, lakini pia tutaitazama mbungi kwa pamoja, tutapiga story, tutafanya uchambuzi kabla ya mechi, katikati ya mechi, baada ya mechi, kila kitu utakipata pale tutakapokuwepo kwenye chuo cha ardhi.
Naam.
Lakini wakati huo kuelekea kwenye fainali za kombe la dunia, World Cup special tukiwa tunaendelea nayo kwa hivi sasa, Argentina imeita wachezaji ambao watashiriki kombe la dunia mwaka 2026. Kumbuka hawa ndio mabingwa watetezi. Je, hiki kikosi ambacho wamekiita utakifahamu hapo baadaye kinaweza kuwapa ubingwa kwa mara nyingine back to back, au kwa safari hii wasahau wafanye tu mambo mengine, wabaki kuwa ndugu washiriki? Lakini pia tutaangalia kwa upande wa Barcelona ambao kwa hivi sasa wanaingia sokoni kujaribu kuangalia kwenda kuboresha kikosi chao msimu ujao. Swali ni je, Barcelona wangepaswa kuhangaika na usajili kwenye eneo la ulinzi kuliko eneo la ushambuliaji sababu wamekuwa na matatizo ya ulinzi, au waendelee na hiki ambacho wanakifanya? Tutaangalia pia hiyo fainali ya UEFA Champions League ambayo itachezwa hapo kesho. Kumbuka kwamba leo ni Ijumaa.
Naam.
Kwa kama leo ni Ijumaa, kesho asubuhi hatutakuwa na kipindi mpaka usiku, na usiku tutakuwa tunakuja hapa tayari tushamjua bingwa ni nani, ni PSG ama ni Arsenal. Kwa hiyo tutakuja kujadili mchezo na ubingwa wenyewe, lakini mchezo utajadiliwa hapa leo wa UEFA Champions League.
Kabisa.
Lakini pia Jannik Sinner ametolewa kwenye michuano ya Roland Garros.
Kabisa.
Tutamwangalia pia kwa uzuri kabisa mwenendo wake na mpaka anafikia hiyo hatua ya kutolewa.
Kabisa kabisa, hilo Jessica tutalitazama kwa uzuri kunako medani za kimichezo kimataifa. Si vibaya msikilizaji ukapita nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii.
YouTube pale tunapatikana kama Crown Media. Ingia hapo YouTube, andika Crown Media. Kitu cha kwanza subscribe. Ukisha subscribe, like, lakini pia share na wengine wapate kuona kile ambacho wewe unakiona, alafu baada ya hapo weka comment yako ambayo tutakuwa tunapata nafasi ya kusonga nayo uzuri kabisa. Unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia Instagram kama Crown FM TZ na Crown TV TZ, kwa sababu tuko vizuri huko tukikupa taarifa mbalimbali, na hizi ambazo tunakuwa tunakupa kupitia huko kwenye Instagram ni zile ambazo taarifa tofauti tofauti, updates mbalimbali za kimichezo, za kisiasa, za kiuchumi, za kibiashara, zote unakuwa unazipata huko.
Naam.
Lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia kisimbuzi cha Azam. Upande wa radio ni channel namba 67, kwa upande wa TV ni channel namba 415. Kwa wale wanaotumia dish watakuwa wananielewa kwa uzuri kabisa kwa hivi sasa. Na mbali ya hapo pia unaweza kutufuata TikTok ama X kwa jina la Crown Media na mambo yakawa yanaenda sawa sawa kabisa. Mimi unaweza kunifuata kwa jina la Jessica Mhagama, Jessica Mhagama.
Kabisa, mimi unaweza kuniandikia kama Pomkai TZ, George Magunga _TZ. Pia unaweza kumwandikia Kamanda Geoffrey Geoffrey _Lea Jemedari Saidi. Pia unaweza kumwandikia Hans Rafael kwa ujumla wake. Wote hapa tukihakikisha tunakwenda sambamba. Rich Kiza atasimama anga za kimataifa na kuzuri kweli kweli. Kombe la dunia nalo pia siku zinataradadi kweli kweli. Kamanda, nani bingwa wa UEFA Champions League kesho?
Naam. PSG.
Magunga, nani bingwa wa UEFA Champions League kesho?
Mimi napata ugumu kidogo.
Sasa lazima bingwa apatikane.
Yeah, ni mechi ambayo naona imebalance. Kwa hiyo napata ugumu kusema anaweza akawa bingwa na huyo asiwe bingwa.
Kwa yani maana yake unajua, basi tuambie unataka nani awe bingwa. Kama yani wewe whether unataka au hautaki, yoyote atakuwa bingwa, bingwa atapatikana.
Yoyote tu. Yaani mimi hapo yoyote hapo atakayekuwa bingwa kati hizo timu mbili ni sawa.
Naam.
Mimi sina anayetaka awe bingwa sababu timu yangu haipo hapo.
Wewe tamanio lako, wewe hauna tamanio.
Mimi nimekuuliza,
Wewe wote timu zetu hazipo hapo, lakini bado tuna matamanio yetu.
Mimi sina matamanio yoyote kwenye hiyo mechi.
Kijana huyo.
Mimi najua matamanio yake na alishasema hapa, lakini kwa sababu amegoma kusema, wacha tumwache kama alivyo.
unajua
Lakini alishasema hapa hapa nikiwa mimi nimekaa kwenye hicho kiti.
labda utukumbushe kama yeye anaona aibu.
Nilitumia utamaduni, lakini kikawaida yoyote anaweza kawa bingwa.
Tusaidie, maana yeye labda anaona aibu.
Kwenye utamaduni wewe alikuwa upande wa PSG.
Kwa hiyo anaogopa
Na alisema kabisa yeye hawezi kufurahi kumuona Arsenal akibeba ubingwa.
Mimi siogopi maneno, lakini kwa tathmini yangu fupi nimegundua yoyote anaweza kawa bingwa.
maneno ya watu wa Arsenal.
Ni kweli kwamba yoyote anaweza akawa bingwa.
Yani Magunga, unajua wala hapo usihusishe neno tathmini fupi, kwa sababu hata usipohusisha tathmini fupi kesho ni fainali na kuna yoyote atakuwa bingwa.
Basi mimi sina matamanio hapo, sina matamanio yoyote kwa bingwa. Bingwa lazima apatikane, lakini mimi sina matamanio yoyote kwenye
Na hiyo haihitaji.
Timu ipi ina nafasi kubwa ya kutoa ubingwa kesho?
mechi. Zote mbili.
Huyu bwana analeta siasa.
Hiyo nakwambia ukweli, zote mbili.
Haya, Jessica je?
Kutokana na machafuko ya hali ya kisoka ambayo inaendelea kwa hivi sasa baada ya Arsenal kutoa ubingwa wa ligi kuu, mimi naomba tu PSG wachukue ubingwa.
Naam, naam.
Kamanda, mimi ni Manchester United, lakini sijui kwa nini nimezama kwenye boti la
Naam. Lasi.
Arsenal.
Arsenal baada ya kutoa EPL. Natamani pia wachukue Champions League.
No, unajua tukizungumza ukweli, tukiweka pembeni hisia za ushabiki, nafasi ya Arsenal ya kutoa ubingwa anayo, kwa sababu
Naam. Naam. Wanayo.
Ni kubwa tu.
unajua fainali
Naam.
kwa sababu ni mchezo mmoja na hakuna ile kwamba mnacheza leo ugenini alafu wiki ijayo mtacheza nyumbani.
Naam.
Unajua hesabu za namna hiyo zinaweza zikacomplicate mambo, lakini fainali mambo yanaweza akaenda upande wenu. Kwa mfano mwaka 2006 wakati Arsenal wameingia fainali dhidi ya Barcelona, of course watu wengi walimpa nafasi kubwa Barcelona kwa sababu wao ndio walikuwa na wachezaji bora.
Kabisa. Naam.
Yaani hata ukiweka combined squad ya timu zote mbili, wachezaji 7 labda wangetoka Barcelona, 4 ndio wangetoka Arsenal. Lakini the way ile finali ilivyoanza, for a moment, yani kwa kipindi cha kwanza kile, ungeweza kudhani Arsenal wangeweza kupata ushindi. Kwa hiyo hilo linaweza kujitokeza na
Jemedari najua hawezi kuwapongeza Arsenal, tayari alishaweka msimamo huo, na hata kesho naamini pia maombi yake juu ya Arsenal si mazuri, sitaki kumsemea, lakini naamini hivyo. Jemedari, vipi
Mambo fresh.
kesho, vipi Arsenal unaombea dua?
Sisi Paris Saint-Germain. Mimi ni Mfaransa siku nyingi na timu yangu mimi ya taifa ni Ufaransa.
Da.
Watu
Kwa hiyo mimi kwa nini nianze kupata tabu mimi?
wa London tunachojua kwamba bingwa wa UEFA pale ni Chelsea.
Yuko Dembele pale.
Aha.
Yuko Due.
Naam.
Barcola yuko pale, Kvaratskhelia yuko pale.
Hebu
Imagine.
Jemedari si Mfaransa, kwa hiyo bado kuna connection.
Imagine.
Yaani ukiacha tu PSG.
Mimi timu yangu mimi Paris Saint-Germain.
So unaona hata wachezaji anaowataja.
Da. Ila
Lakini PSG
Zaire Emery yuko pale.
kiukweli Arsenal wakitoa hili taji,
Bana inatosha.
aina ya mashabiki kama kina Jemedari watapata tabu sana.
Sikiliza. Inatosha bana.
hatuwezi kupata tabu.
Mimi nafikiri tulioyaona yanatosha. Mwenyezi Mungu pia anajua kwamba hawa watu wangu wametosheka.
Ndio maana mimi nilianza kwa kusema kwa kuzingatia machafuko ya kimpira
Arsenal.
Ndio.
ambayo yametokea baada ya Arsenal kutoa ubingwa wa ligi, sitamani kuwaona wakibeba ubingwa wa UEFA.
Naam. Aha.
Tumempata katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Comrade Gerson Msigwa.
Oh. Naam.
Habari za asubuhi bana.
Naam.
Salama, habari za hapo studio Jemedari?
Studio Paul Mkaya anakusalimia, George Magunga, Kamanda Jeffrey na mamdogo Jessica Mwagama wote wanakusalimia.
Asante sana Mwagama Wasongea huyo.
Nyumbi ibo mbili.
Monili kiongozi.
Niambie.
Tumekupigia kwa sababu tunataka kusikia kauli ya serikali. Wewe ni katibu wa wizara hii inahusiana na michezo, lakini pia ni msemaji mkuu wa serikali.
No.
Timu ya taifa ya under 17 imeshinda jana dhidi ya Misri na imeingia fainali ya AFCON. Itacheza fainali siku ya Jumanne.
Jadi Senegal.
Tunataka kusikia neno la serikali kuhusiana na ushindi huu wa vijana hawa, ushindi maridadi kabisa, nchi haijawahi kuweka hii rekodi.
Cha kwanza serikali kama ilivyo kwa Watanzania wote tumefurahishwa sana na ushindi wa Serengeti Boys. Kwa kweli ni heshima kubwa, vijana wameandika historia. Lakini muhimu zaidi vijana wametangaza uthibitisho wa dhamira ya serikali ya nchi yetu ya kuimarisha michezo na kuitumia michezo kimkakati. Kwa hiyo kiukweli ni furaha kubwa sana kwenye serikali nzima. Tunawashukuru sana wadau wote ambao tumeshirikiana nao katika kuhakikisha tunafikia matokeo haya makubwa. Na kwenye eneo hili la mpira wa miguu kwa kweli tumeweka mkazo mkubwa kwa sababu ilikuwa ni lazima tuwe na mahali ambapo tutaanzia. Tunataka kuiangalia michezo yote, lakini lazima tuwe na mahali pa kuanzia. Sasa kwa upande wa mpira wa miguu kwa kweli kumekuwa na matokeo makubwa kama mnavyoona. Serengeti Boys kwa mara ya kwanza wanakwenda kucheza fainali ya AFCON Under 17, lakini pia tuna timu ya Tanzanite Queens ambao tayari wamefuzu kucheza kombe la dunia, wanafanya vizuri.
No.
Timu yetu ya futsal hali kadhalika kombe la dunia, na tuna vijana wetu sasa wanakwenda Afrika Kusini pia watakwenda kufanya vizuri, matarajio yetu. Kwa hiyo kuna matokeo makubwa sana tunayapata kwenye mpira wa miguu, na kwa kweli ni furaha kubwa kwamba mpango tuliouweka Uwekezaji mkubwa wa kifedha unaofanyika kwenye timu za taifa kutoka serikalini, tunaanza kuona matokeo makubwa kwa nchi yetu.
Wakati sisi tunakwenda kuandaa AFCON kwa ile bid iliyoitwa Umoja Bid, sisi na wenzetu wa Kenya na Uganda pamoja bid, wenzetu Uganda na Kenya wao juzi hapo walikuwa kwenye maandamano makubwa ya kuishangilia Arsenal. Sisi tunaingia fainali kwenye under 17. Unawaambia nini wanajumuiya hawa? Lakini pia tumezungumza na mwalimu hapa,
No.
tumetaka kujua serikali imewaahidi kitu chochote mpaka sasa wanapofika fainali, akasema hawajasikia neno lolote. Sasa wewe ndo msemaji wa serikali, una neno gani?
La kwanza, nikianza na ile la mwisho, neno la serikali linakuja, watulize moyo, wala wasiwe na wasiwasi. Hatuwezi serikali katika mafanikio makubwa kama haya tukawaacha vijana bila kuwapa motisha. Watapata motisha na motisha itakuwa nzuri. Ni motisha kiasi gani, ni nini, naomba nisiseme muda huu, lakini motisha inakuja, hawatarudi mikono mitupu. Hilo la kwanza. La pili, la wenzetu wanashangilia timu ya nje. Kila nchi inachagua mwelekeo inaotaka. Sisi mwelekeo wetu ni wa kuhamasisha timu zetu za taifa, vilabu vyetu, wana michezo wetu na timu zetu mbalimbali za michezo mbalimbali zifanye vizuri kimataifa. Huo ndio mwelekeo wetu. Na sisi hata kwenye dira ya taifa ya maendeleo ya 25-50 tumejiwekea malengo kwamba ifikapo mwaka 2050 nchi yetu iwe na uwezo wa kushirikisha timu zetu katika mashindano ya kimataifa yote. Yaani tuwe na wanandondi wanaokwenda kucheza kimataifa, tuwe na wanariadha wanaokwenda kushiriki kimataifa, kandanda kimataifa, futsal wanawake, netball, sijui gofu, kila mchezo tuweze kuwa tunashiriki, kuna ushiriki mkubwa kimataifa. Hayo ndio malengo yetu.
Sawa.
Naam.
Tumeona hawa walikwenda kama kimya kimya hivi. Lakini msemaji wa serikali, katibu mkuu wa wizara, unaweza kututhibitishia kwamba tunaweza kwenda kuwafuata kwa ndege zetu au kwa ndege yetu kama ambavyo Taifa Stars walifuata na walikuwa na alama 2 tu? Hawa wanakucheza fainali, hatuoni umuhimu wa kuwafuata kwa ndege ili
Tuwathaminishe.
tuwape thamani wanaoistahili kwenye nchi.
Yaani tangu jana walipofuzu kwenda fainali, Mheshimiwa Waziri Paul Christian Makonda hajalala, mimi mwenyewe sijalala. Hapa tunakimbizana, tuombe Mungu inshallah tuwezeshe hili unalolisema, jemedari.
Basi Paul Mkai anataka kukusalimia na yeye.
Ya, hakika umejibu vizuri sana kuhusiana na hawa vijana, na kikubwa zaidi wa Tanzania wanataka kusikia, kwa sababu tumeona kwenye engo ya klabu huku kuna goli la mama, lakini kikubwa zaidi umesema tuwe na subra, tuwe na subra. Basi nitafurahi sana hii subra ikawa ni subra yenye heri kwa hawa vijana wetu, kwa sababu wameiheshimisha nchi kwelikweli. Mheshimiwa Msigwa.
Kwa kweli itakuwa yenye heri kubwa.
Naam.
Hatuwezi kama nilivyomwambia jemedari, hatuwezi kuwaacha vijana wetu mashujaa wanaandika historia ya nchi yetu kucheza fainali ya AFCON.
Naam.
Na kwa kweli ukiangalia angalia nyinyi ndio wana michezo, si unaona kabisa kombe linakuja Tanzania. Sasa kweli jamani, haiwezi kuwa kinyonge. Mimi naomba ichukue tu hiyo kwamba haiwezi kuwa kinyonge.
Haya, asante na asubuhi njema. Naam, naam, hakika kabisa, hakika, hakika, hakika. Jessica, uko sawa sawa?
Mimi niko vizuri, jambo lime kama alipaki. Hatujazungumza na upande mmoja, nimepata nafasi ya kusikiliza pande zote, kwa hiyo hakuna mahali tunaweza tukasema hatuelewi sasa kinachoendelea, kwa sababu tayari tumeshapewa mwongozo wa nini ambacho kinaenda kufanyika.
Kabisa. Kabisa.
Ni jambo zuri pia. Lakini
Na jemedari, kwa uchache sana Jessica, motisha inasaidia nini kwa kuhakikisha kwamba vijana tayari wameshafika fainali, afu ndio unakuja kuwaambia sasa nawapa kitu fulani? Huoni kwamba inaweza ukawatoa mchezoni?
Ya kuna yes, kiufundi huwa hatutaki mafundi huwa hatu entertain sana siku ya mechi au siku moja kabla ya mechi, mtu anakuja bwana, mkishinda milioni 200, inawapa pressure, mnaweza mkatoka kwenye Kwenye malengo mkawa mnafikiria sana hicho kitu.
Mimi najaribu tu kutengeneza taswira. No. Kabisa. Kitu ndio.
Inakuwa discouraged sana kwamba mnaweza mkabaki na jambo lenu, mkabaki nalo, au bonus ambazo watu wanazijua kutoka mwanzo. Zile ambazo unajua bado tukifika level hii tutachukua hiki, tukifika level hii. Kwa hiyo ni kitu, sio kitu kipya.
No.
Kitu kinachosumbua ni kile ambacho kinakuja sasa just for sudden.
Yeah.
Huko umeishi na kina Oscar Mirambo tu, mtu anakuja sasa mkishinda milioni 500, watu wote mnachanganyikiwa.
Na mimi angalizo langu liko hapo.
Mnatoka sasa mnaanza kuishi kwenye 500, 500, unaanza kusema kiwanja Kigamboni, sijui itakuwa hivi, matokeo nashindwa kufanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo pia watu wanapaswa kuwa makini kwenye kuahidi, kwa sababu inaweza ikawa put off vijana.
Ni bora iwe kimya kimya hivi. Naam.
Wakatoka ukasikia wameswitch pale kiwanjani, kumbe mtu anafikiria jinsi gari lake litakavyokuwa zuri.
Sahihi.
Unaelewa? Na hawa ni vijana wadogo unajua. Mtu haja Crown anaziona kwa watu anasema nikipata watanijua.
Sahihi. Kabisa.
Unaelewa?
Ni kweli.
Kwa hiyo wanapaswa kuwa makini kwenye kutoa hizo ahadi. Lakini nafikiri hawa ni watu ambao wanapaswa kufanyiwa kitu. Kwa maoni yangu, wanapaswa kufanyiwa kitu ambacho kitaacha alama kubwa kwenye maisha yao.
Yeah.
Na wakumbuka wachezaji fulani hivi, si wa timu ya taifa na Twiga walipewa viwanja Dodoma, sio?
Walipewa viwanja, si ndio? Yep. Yep.
Hawa wamezidi hao waliopewa viwanja.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.